Tuna kina baba wengi ambao anakuwa baraka kwa watu wa nje, anakuwa baraka kwa ndugu, anakuwa baraka kwa mabamedi huko kwenye mabaa, anakuwa baraka kwa watu wengine huko barabarani, lakini akija nyumbani kwake hawi baraka kwa watu wa nyumba yake. Baba, uwe baraka kwa watoto wako, uwe baraka kwa mke wako. Usiwe ni baba ambaye huko nje unacheka na watu, unafurahi na watu, lakini ukija nyumbani hucheki, we kila saa umekasirika, kila saa ni kufoka. Namna hiyo huwezi kuwa ni baba ambaye ni baraka kwa watu wa nyumba yako. Usiwe ni baba ambaye huko barabarani unagawa pesa, unasaidia watu, unafanya vitu vingi kwa watu wengine, lakini nyumbani kwako huwabariki. Nyakati wa kwanza 16:43, Nyakati wa kwanza 16:43, Biblia inasema kisha watu wote wakaondoka, kila mmoja akarudi nyumbani kwake, naye Daudi akarudi nyumbani kwake kuibariki jamaa yake. Hawa kina Daudi wametoka vitani kupigana, na kule vitani waliteka vitu vingi nyara. Na Biblia inasema waliporudi kila mtu akaenda nyumbani kwake, na Daudi naye baba huyu akaenda nyumbani kwake. Na Biblia inasema hakwenda tu hivi hivi nyumbani kwake, Biblia inasema akaenda kuibariki nyumba yake. Baba unayesikiliza mafundisho haya, rudi nyumbani, nenda kawe baraka kwenye nyumba yako. Rudi nyumbani, nenda kawe baraka kwa mke wako. Rudi nyumbani, nenda kawe baraka kwa watoto wako. Familia yako ndio watu ambao watakaa na wewe mpaka dakika ya mwisho. Familia yako ndio watu ambao watasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. Usikae barabarani unakula nyama, unakula kitimoto, na wakati nyumbani ukuacha hela ya chakula. Rudi nyumbani baba, ukawe baraka kwa jamii yako. Tujifunze kwa baba huyu anaitwa Daudi. Biblia inasema alirudi nyumbani akaenda kuibariki jamaa yake. Kina baba, huu ni wito kwenu, rudini nyumbani, nendeni mkawe baraka kwa wake zenu, nendeni mkawe baraka kwa watoto wenu, nendeni mkawe baraka kwa watu wa nyumba zenu. Watoto wako waseme baba yetu ni baraka, mke wako aseme baba yetu ni baraka. Kuna kina baba mnawatendea vibaya watoto wenu, mnawatendea vibaya wake zenu, kiasi kwamba hata watoto hawatamani upate pesa, watoto hawatamani upate kazi, kwa sababu kila unapopata ndio vurugu zinakuwa kubwa nyumbani. Unaleta kelele, unalewa, unahangaika na wanawake, watoto hawasomi, watoto hawalipi ada. Namna hiyo huwezi kubarikiwa. Wito huu ni wako baba, rudi nyumbani ukawe baraka kwa watu wa nyumbani mwako.